Na wasalimu wote wananchi wa Burundi na wanamemba wote wa Yaganao TV. Kwa majina naitwa Abedi Kabika, ni mtumishi wa Mungu katikati ya watumishi wadogo, na pia ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kusimama kwenye runinga hii ili kujaribu kuchangia neno la Mungu kwa pamoja. Na kabla ya kuendelea na lolote, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Acha tuende tumshukuru Mungu ili tuchangie mada ndogo kwa neno hili fupi la jioni ya leo. Mungu, tuko mbele zako, tunasema asante na shukurani kwa neema yako. Asante kwa kutukirimia baraka, tumeuona uweza wako mchana wa leo. Tazama katika huduma hii, katika kipindi hiki kifupi, tunaomba Roho wako Mtakatifu atawale na kutuongoza. Jioni ya leo ni njema ya baraka. Kila atakayelisikiliza neno hili limjengee kitu ndani ya maisha yake. Kwa jina la Yesu, amen. Tumekuwa na somo letu fupi ambalo tutakwenda kulizungumzia. Ni somo linalozungumzia kuhusu kupata uzima wa milele. Ni jinsi gani tunaweza kuupata uzima wa milele? Na katika somo hili tunakwenda kukuta ili tuupate uzima wa milele kuna hatua tatu. Na katika hizi hatua tatu ambazo zinatufanya ili tupate uzima wa milele, katika hatua yake ya kwanza kabisa inasema ni kushika amri za Mungu. Kushika amri za Mungu ni hatua mojawapo inaweza kumfanya mtu kurithi uzima wa milele. Na katika hatua hii ya kwanza tutakwenda kusoma katika kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 17 hadi 21. Hapo tunakwenda kukuta ni habari za mtu mmoja wakati Yesu alikuwa akitoka sehemu. Kwenye hiki kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 17 hadi 21 inakwenda kuzungumzia kuhusu habari za mtu mmoja aliyemuona Yesu. Yesu alipokuwa akipita, kuna mtu mmoja aliyekuja, alipomuona Yesu akapiga magoti, akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? Yesu alipomuuliza swali, akasema kwamba mimi nayaweza yote hayo. Yesu alimuuliza swali, je, unashika amri za Mungu? Akasema ninayaweza yote hayo, tangu utoto wangu nimeamiliki hayo yote, nimeshika amri za Mungu. Sasa Yesu ilipofika wakati akamkazia macho, alipomkazia macho akamwangalia, akamwambia kuna kitu umepungukiwa. Na hata kama umeheshimu sheria zote hizi, amri za Mungu umezishika, lakini kuna kitu umepungukiwa. Yule mtu akamuuliza Yesu ni kitu gani? Akamwambia Yesu, akamwambia uza ulivyo navyo uwagawie maskini. Moja kwa moja hapo tunakwenda kwenye pointi yetu ya pili katika hatua hii, inaweza kusema kwamba ni kuwasaidia maskini au watu wasiojiweza. Kipengele hiki cha kuwasaidia maskini au watu wasiojiweza ni hatua mojawapo ambayo inaweza kumfanya mtu kurithi uzima wa milele. Tunakwenda kukuta mtu huyu alipoambiwa swala hili, Yesu alipomwambia, ukishuka na maandiko, yule mtu alipoambiwa uza ulivyo navyo uwape maskini kisha unifuate, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Huyu mtu alipoambiwa swala hili, maandiko anasema alinungunika moyo wake, yaani hakutamani kutoa alivyo navyo awape maskini. Na hii inakuwa ni hali mojawapo ambao watu wanakuwa nayo. Ndugu zangu, hatuwezi tukaurithi uzima wa milele kama hatutakuwa tunatoa tulivyo navyo kuwagawia wale ambao hawana. Ili tuurithi uzima wa milele inabidi vile tulivyo navyo tuwagawie watu wasiojiweza, tuwasaidie maskini, tuwasaidie mayatima. Wewe unayejiandaa kwenda mbinguni lazima ujue kufanya kitu hiki. Lakini kama hujajua kutoa ulivyo navyo uwagawie maskini na kuwasaidia wasiojiweza, mbinguni hauendi. Hata uwe na mali za kiasi gani, kama hujajua kutoa mali zako, mbinguni hauna nafasi. Ili urithi uzima wa milele, katika hatua ya kwanza inatakiwa uheshimu sheria za Mungu. Amri za Mungu unazijua. Mpendwa, unatakiwa uheshimu sheria, amri za Mungu. Na unapotii amri za Mungu, utakwenda kukuta katika kipengele kimoja kinasema kwamba usizini, usiibe, usiue, unaona, usiabudu sanamu, unaona. Hivi vyote vipengele viko ndani ya kutii amri za Mungu. Na tukienda kujumuisha amri zote za Mungu zinaenda kufungamanishwa na kitu kimoja ambacho kinaitwa upendo.
Hata kama unaweza kuwa na hayo yote na kama ndani yako hauna upendo, Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama utakuwa mtu ambaye ni mbinafsi, mbinguni hauendi. Ili twende mbinguni, inatakiwa tuwapende watu ambao wanatuzunguka, na kile tulichonacho tuwagawie maskini ambao hawana. Hapo tutakuwa tumefanya jambo mojawapo la kumpendeza Mungu. Ili tumpendeze Mungu, lazima tutembee na hivi vitu vyote vitatu: tutii sheria za Mungu na tufanye mapenzi ya Mungu. Na kwa kumalizia, hatua ya mwisho kabisa ni lazima tujifunze kutoa sadaka. Sadaka zinatolewa kwa namna mbalimbali. Unaweza ukatoa shukurani, unatoa shukurani zako mbele za Mungu. Unapotoa sadaka zako mbele za Mungu, ndani ya sadaka kunakuwa na 1/10 ya mapato yale unayoyapata. Ili tulisi uzima wa milele, pia kwenye hatua ya tatu inabidi tutoe sadaka. Tujue kutoa sadaka. Na kwa kumalizia, tunakwenda kuangalia kwenye hiki kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura 22. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura 22, sura 22 na mstari wake wa 12. Ufunuo 22, 22 na mstari wake wa 12, maandiko yanasema hivi. Tunasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, tazama naja upesi na ujira wangu ili kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema anakuja upesi ili kumlipa kila mtu ujira wake sawa sawa na kazi yake. Sasa inabidi wewe mtu wa Mungu uangalie, je, ni kazi ipi unaifanya mbele za Mungu? Ni kipi unachokifanya mbele za Mungu ili upate ujira? Ili urisi uzima wa milele inatakiwa uwe na kitu unachokifanya. Jaribu kujifunza kufanya kitu cha kumpendeza Mungu. Ili upokee thawabu mbele za Mungu, lazima uwe na kitu cha kufanya ili Mungu ayakumbuke matendo yako. Jifunze kuwa na matendo mema. Jifunze kuwabariki watu wengine, jifunze kuwatendea watu wengine mema, nawe utapata nafasi mbele za Mungu, utapokea thawabu yako mbele za Mungu, na ukitimiza mambo kama na hayo, pia mbinguni utarisi uzima wa milele, na Mungu akubariki, atubariki sote. Amen.
Cawe cakwibarutse hamwe na Yaga Nawe TV.